Karibu Malula TV.
Mazishi tutamzika mpendwa wangu. Namwamini Mungu aliyemchukua kwa wakati, aliruhusu itokee, na kwa sababu ameruhusu itokee atanipa nguvu.
Ambia unaitwa nani?
Naitwa Winifrida Michael Sombi.
Na aliyefariki alikuwa ni nani?
Alikuwa anaitwa Norbert Nalisis Kashumba, mchungaji.
Alikuwa ni nani yako?
Alikuwa mume wangu.
Unazungumziaje hii ajali ilivyotokea, labda mshtuko wa familia, wewe mwenyewe, unalizungumziaje tukio zima?
Tukio zima, kwa mfano mimi sikuwepo, nilikuwa safari kwenye kikao, lakini nikapata taarifa, nikaambiwa mume wangu amepata ajali. Kiuhalisia nilishtuka, lakini labda nizungumzie kabla ya ajali, nikiwa kwenye gari. Ni kitu ambacho ni kama nilikuwa naonyeshwa, nikawa naona kama msiba vile, naona mimi nimevaa nguo nyeupe, mtoto wangu na mwingine. Basi nikashtuka. Kabla ya kushtuka yani kwenye ndoto mtu mwingine akatokea ananiambia, we mama, hivi unajua kati yako wewe na mume wako kuna mmoja atatwaliwa? Basi nakuja kushtuka, natoka usingizini, kwenye gari wimbo naimba ule tabu zangu zikisha, tabu zangu zikisha. Nikaanza kukemea sasa, nakemea ile hali, nakemea, nakemea. Lakini baadaye nikaipata amani. Lakini baada ya dakika 10 napigiwa simu kwamba mume wako amepata ajali. Nilishtuka sana. Yaani ndani ya moyo wangu nikasema Mungu alikuwa ananisemesha nini? Lakini basi nikaomba basi kama ni ajali tu apate uhai. Lakini mwingine akanipigia tayari baba hayuko duniani. Nilishtuka maana sikuwepo na nimetoka kuongea naye dakika chache, ananiambia nateremka kwenda mjini. Kwa hiyo tutakutana nyumbani. Nikamwambia asante. Ndivyo ilivyokuwa, lakini ile ajali ilinishtua. Ilinishtua sana, na baada ya kuambiwa kwamba yeye alikuwa upande wake vizuri, kulikuwa kuna lori mbele lakini nyuma kulikuwa kuna gari ndogo lilikuwa lina overtake. Wakati wa overtake ndio likaenda likamvaa yeye. Niliumia.
Pole sana mama yangu, lakini tujue kwamba sisi wote ni wapitaji, mwenzetu ametangulia na sisi tunapaswa kujiandaa vema ili tutakapofika muda wetu tuwe tuko salama. Lakini pia unazungumziaje madereva ambao wanasababisha vifo kila siku?
Kwa ufupi, wawe makini. Wawe makini sana, kwa sababu hata eneo alilokuwa na overtake halitakiwi ku overtake. Kwa hiyo hakufanya vizuri. Lakini kingine ambacho ni kawaida ya madereva kwamba mtu akimgonga, akishamgonga akimuona kwamba amemuumiza sana hajafa sawa sawa, anamrudia kummalizia. Sio sawa. Haiko vizuri kwa sababu anayemaliza ni Mungu. Lakini wao
Na unaweza kuwa unajua mpaka saizi huyo dereva yuko wapi labda?
alikimbia. Vijana waliomshuhudia waliogopa kusema. Wakiulizwa wanaogopa. Basi ndio hivyo, kwa yeye amekimbia. Basi
Unaishauri nini serikali kutokana na hizi ajali zinazotokea na unakuta anasababisha mtu ajali na anakimbia? Unashauri nini serikali?
kwa upande wa serikali na kulingana na eneo, kwa sababu kungekuwa na kuna aina fulani ya taa zinaonyesha mtu kama ajali imetokea, kwa zinafuatilia. Lakini sasa kwa upande wa serikali ile sisi pia ni serikali, kati ya watu wa serikali, ina maana wanadamu walioshuhudia wawe wazi. Pale ungekuwepo ukweli, maana serikali, mimi na wewe ni serikali vile vile, ambao tunatakiwa kuwa wa kweli, kusema ukweli ili vitu viende vizuri. Kwa hiyo yule raia akificha, polisi anafanya nini? Maanake polisi anaanzia kwa raia aliyeona.
Kwa hiyo polisi mpaka saizi wanasemaje kuhusiana na tukio hilo?
Watafanya uchunguzi, watafuatilia. Ndio hivyo.
Labda mazishi ni lini na kitu gani mpaka sasa kinaendelea hapa?
Mpaka sasa tupo kama hivi, watu wanakuja kufariji na tunakuwa na ibada na tunamshukuru Mungu kwa kweli ibada zipo, ni tofauti na misiba mingine. Yani watu tunaomba. Unajua kuna misiba ambayo watu mnakaa kuomboleza kuomboleza, lakini hapa kuna wakati tunaomba Tunaomba kwa kweli na uwepo wa Mungu upo, na ndivyo unavyoniona hivi leo ni kwa sababu ya Mungu. Na kesho ndio itakuwa siku ya mazishi. Tutamzika mpendwa wangu. Na muamini Mungu aliyemchukua kwa wakati, aliruhusu itokee, na kwa sababu ameruhusu itokee atanipa nguvu. Mungu asingeruhusu, angeweza hata kuwaweka malaika wakazuia yule kuja kwa sababu Mungu ameruhusu, basi atanipa nguvu za kushinda kama alivyonipa leo. Juzi nilikuwa sijiwezi, jana nikamsihi Mungu, leo niko vizuri namtukuza Mungu.
Unashauri nini wajane wote na wanawake ambao wamekutana na changamoto kama hii ya kwako? Muda mwingine unakuta mtu akikutana na changamoto kama hii ya kwako, unakuta anasema sitolewa tena, unakuta anasema kwamba haamini katika wanaume, yani anachanganyikiwa, inakuwa ni kulia kila siku, inafika kipindi hata kula hali. Unawashauri nini watu kama hao?
Ninachowashauri ni kumjua Mungu zaidi. Ukimjua Mungu zaidi, unapokutana na jaribu, msaada wako unakuwa kwa Mungu. Unakuwa na neno la kusimamia. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Bwana ndiye mchungaji wangu. Na kingine, unaamini kwamba uhai wa mwanadamu uko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo hata kama ukiwa mjane, na hii neno ujane nafikiri litatamkwa tu kwamba ni mjane ni sawa, lakini silichukulii maanani azifu mjane kwamba nijichukulie mimi ni dhaifu, mimi siwezi. Pamoja na ujane Mungu alionipa, ni mwanamke ambaye nitaweza rohoni na mwilini. Namwamini Mungu sana. Kwa hiyo ninawashauri wanawake wenzangu, asichukulie ujane kwamba ndio chanzo cha kushuka kiroho, ndio chanzo cha kushuka kwa nguvu. Hapana, ni mwanzo. Kwanza unakuwa na ujasiri wa kumfesi Mungu. Yeye amesema ni mume wa wajane, tofauti na mwingine mpaka aombe kwa mume. Kwa hiyo mimi nina nguvu, nina uwezo wa kumface Mungu. Nakwambia wewe si mume wa wajane, angalia hapa, nipe nguvu hapa, nipe nguvu hapa, na navuka. Kwa hiyo hata wao wanatakiwa wamwamini Mungu. Ukimwamini Mungu hakuna kinachoshindikana, utashinda.
Changamoto inapokuwa imetokea msiba, hasa mwanaume kufariki, huwa changamoto nyingi zinaibuka kwenye upande wa mali, upande wa watoto, upande wa ndugu wa mwanaume na kadhalika. Kwako likoje mpaka sasa?
Ninamtukuza Mungu. Kwanza wamekuwa rafiki kwangu, wamekuwa wakinipa kipaumbele mimi kama mama, na hata kwa upande wa mume wangu, kwamba kwa sababu mila zingine, kabila zingine lazima mtu azikwe kwao. Lakini nilimtukuza Mungu waliponiuliza, mama unataka tufanye nini? Nikaona wamenipa kipaumbele. Ninawaheshimu, wananiheshimu, ninawapenda na niko nao vizuri. Sijaona changamoto mpaka sasa hivi, mpaka kwa hatua hii.
Unawashauri nini ndugu ambao mume akifariki wanamnyanyasa yule mwanamke, wananyanyasa watoto, wanamchukulia kama ni mtu ambaye sasa hastahili kuishi duniani? Unawashauri nini ndugu kama hao?
Ndugu kama hao, cha kwanza kabisa, kwanza mali sio za kwao. Yule mama ametafuta na huyo baba, lakini wamuogope Mungu. Zile mali huwa hazidumu. Ukiamua kutesa, kumbuka wale ni yatima, ni watoto wa Mungu. Huyu ni mjane, ni mke wa Mungu. Ina maana akiamua chochote kukifanya na kushtaki kwa Mungu, anakuwa na maisha magumu. Ninachowashauri, wawaache, wamwachie Mungu, watafute za kwao. Waziache mali za marehemu kama zilivyo, wawachie watoto, wamwachie mama aliyepambana. Hawajui aliomba vipi, wameshare wapi, wao wanakuja tu wanakurupuka. Hapana, wamwache Mungu na watoto wale, wamwache yule mama atembee na amani na watoto wake, na ndipo hata wao wale watoto watawakumbuka, watawatafuta ndugu. Wakifanya vile, watoto watakuwa na jealous. Na kuna mwingine anaenda kusomea jambo ili kuja kukomesha ndugu, mtoto anakuwa na hasira. Kwa hiyo waache.
Ninakushukuru sana mama yangu, ninakushukuru sana lakini pia ni pole sana na msiba uliotokea. Mtazamaji wa Malula TV, tunahitimisha kwa leo. Mpaka hapo tena tutakaporudi kwa ajili ya kupata maelezo mengine. Asanteni sana.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.